Hawa ni wachezaji waliotegemewa na taifa wakatoweka ghafla. Mimi ni Deogratias Festo Diof ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Majeraha ni miongoni mwa changamoto zinazowaondoa wanasoka wengi kwenye mstari au kuwapunguzia kasi ya ushindani. Hicho ndicho kilichowatokea baadhi yao katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Leo katika Sports Bando ninakuletea baadhi ya wachezaji ambao nyota zao ziling'ara na kuzimika ghafla, huku wengine wakiachana na soka kabisa. Wengine majeraha yaliwatesa na kupoteza mwelekeo, wakishindwa kabisa kudumu kwenye timu zinazowaajiri. Namba 1, Malimi Busungu. Mwaka 2015 Yanga iliizidi kete Simba kwa kunasa saini ya striker alikuwa hatari kucheka na nyavu, Malimi Busungu akitokea JKT Mgambo ya Tanga. Sababu ya Yanga kuhitaji huduma ya Busungu ilikuwa ni uwezo wake wa kutumia nguvu na maarifa kupenya ukuta wa wapinzani kisha kucheka na nyavu. Baada ya kusajiliwa Yanga, aliitwa timu ya taifa Taifa Stars, na mategemeo ya wengi yalikuwa mazuri sana, lakini hilo halikutimia. Baada ya kutemwa Yanga, alijiunga na Lipuli mwaka 2017 na mwaka uliofuata alitangaza kuachana na soka na kugeukia kilimo huko Dodoma. Namba 2 ni Saidi Bahanuzi. Bahanuzi ni kati ya wachezaji walioanza soka kwa kasi kubwa, lakini anasumbuliwa na majeraha ya mguu anayohangaika nayo kwa pesa ndefu kwenda kufanyiwa upasuaji nchini Afrika Kusini. Anasema pesa ya kujikimu maishani inatokana na shughuli za kilimo cha hiriki, mahindi na mpunga anachokifanya katika mikoa ya Shinyanga na Morogoro. Anasema kilichoniweka nje ya soka ni kusumbuliwa na majeraha. Kuna wakati goti linajaa maji na kuwa nashindwa kabisa hata kufanya shughuli nyingine za hapa na pale, lakini kama nitakuwa fiti naamini bado nina uwezo wa kufanya kitu, alisema. Namba 3 ni Shiza Kichuya. Winga wa Namungo Shiza Kichuya ni miongoni mwa waliotazamwa kufika mbali kisoka, lakini kitendo cha Simba kumuuza Fako ya Misri ni kama kilipunguza makali yake, kwani hakuwa na wakati mzuri wa kucheza. Kisha akarejea nchini mwaka 2019. Simba ilimsajili Kichuya akiwa kwenye ubora akitokea Mtibwa Sugar, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 alikokuwa na msimu mzuri, huku akionekana kuwa mwiba kwa Yanga zikikutana timu hizo za watani wa jadi. Kwa sasa anaichezea Namungo japokuwa hayupo kikosi cha kwanza. Namba 4 ni Mbaraka Yusufu. Usajili wa mshambuliaji Mbaraka Yusufu mwaka 2017 kutokea Kagera Sugar kwenda Azam FC ulitikisa kutokana na saini yake kuwaniwa na Simba na Yanga, lakini alishindwa kabisa kung'ara tofauti na wadau walivyomtarajia. Mbaraka Yusufu alipata majeraha mwaka 2019 yaliyomweka nje mwaka mmoja na nusu kabla ya msimu uliofuata kurejea Kagera Sugar. Anasema majeraha yamechangia kuwa kimya muda mrefu, na msimu huu sijaanza kwa kishindo. Nilitoka kwenye majeraha, lakini nimepona na naamini nitafanya kitu kitakachowafanya wadau wajue nipo wapi. Mchezaji namba 5 ni Salim Mbonde. Tangu Simba ilivyomsajili beki Salim Mbonde mwaka 2017 akitokea Mtibwa Sugar, hakuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi hicho, kwani aliumia mechi ya kwanza dhidi ya timu yake ya zamani, uwanja wa Benjamin Mkapa zamani ukiitwa Taifa. Msimu wa 2017-2018 Simba ilimwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Dr. John Magufuli ili kuwakabidhi taji la ubingwa walipocheza na Kagera Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Mbonde alicheza dakika chache kisha akaumia, japo ilimfanya abubujikwe na machozi na kuwahuzunisha mashabiki waliojitokeza. Simba iliachana naye akiwa hajapona kabisa majeraha yaliyomuweka nje kipindi kirefu sana. Baadaye akaenda chuo kusomea mambo ya utumishi. Namba 6 ni Geoffrey Mwashiuya. Wakati Yanga inamsajili Geoffrey Mwashiuya kutokea Kimondo ya Mbeya, alikuwa kinda mwenye uwezo mkubwa na alitazamiwa kuwa tishio, huku wengine wakifananisha kasi yake na Edibily Lunyamila. Kutokana na kushindwa kuwa kwenye kiwango cha ushindani, Yanga iliachana naye ambapo Alicheza timu tofauti mara ya mwisho akionekana na Mbeya City aliyoachana nayo. Mimi ni Deogratias Festo Diof ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ.